Kama mlivyotambulishwa, wageni wetu, wananchi wa Tanga, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kukutana hapa Tanga leo ili kuzindua uuzaji wa hati fungani ya kijani, tukilenga kupata fedha za mradi wa kuboresha miundombinu ya maji katika jiji la Tanga pamoja na wilaya za Muheza, Pangani, Kinga. Nawashukuru na kuwapongeza washiriki wote wa hafla hii mfano. Naipongeza pia kamati ya maandalizi na wote waliofanikisha tukio hili. Mheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokutana na ujumbe wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo na Mitaji, yaani UN Capital Development Fund, UNCDF kwa kifupi, walikutana pale Ikulu ya Dar es Salaam. Aliridhia na kuelekeza kutumika kwa hati fungani katika ngazi za serikali za mitaa na taasisi nchini kama njia mbadala ya kibunifu ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Nimefurahi sana kumuona makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Hii ndiyo njia ya kwenda. Imeshaelezwa hapa. Fedha za misaada zimekauka na wenzetu wana shida. Fedha za mikopo masharti yake magumu kila siku. Kwa hiyo hii ndiyo sasa njia ya kwenda. Kwa hiyo baada ya hicho kikao, kamati ya kitaifa ya wadau kuhusu uuzaji wa hati fungani kwa taasisi za serikali, kwa Kidigo inaitwa National Municipal and Subnational Bond Stakeholders Task Force, iliundwa. Wizara ya Fedha nayo ikaunda timu ya kitaifa ya uwezeshaji, nayo iliitwa tena kwa Kibondei National Facilitation Team tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa nataka nitumie nafasi hii kwanza kabisa kutoa shukrani na pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya makubwa kwa taifa letu. Lakini niwapongeze sana Wanatanga kwa kuwa namba moja kuanzisha na kutumia utaratibu wa hati fungani katika ngazi ya taasisi na hususan mamlaka ya maji ya Tanga. Hongereni sana, lakini pia kwa nafasi hii hongera sana Mheshimiwa Waziri wa Maji na timu yako yote. Umekuwa kijana mchapakazi. Hao wasiofanya kazi kwenye wizara yako wanatakiwa waone aibu. Umekuwa kijana waziri wa mfano katika kusimamia sekta uliyokabidhiwa.
Viongozi na ndugu washiriki, uamuzi huo wa serikali unatokana na ukweli kwamba mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 una mahitaji makubwa sana ya rasilimali fedha ukilinganisha na ukomo wa vyanzo ambavyo vimezoeleka kwa ajili ya kupata fedha za maendeleo kama nilivyoeleza. Lakini pia uwekezaji katika kuendeleza miundombinu ya huduma ya maji unahitaji rasilimali fedha nyingi kumaliza kero ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mimi nakumbuka sana ule mradi wa maji Handeni, tumehangaika nao toka nikiwa waziri wa fedha miaka yote 5 mpaka nikatoka. Tatizo fedha hakuna. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, hii ni hatua nzuri sana. Sasa Tanga UWASA kama ambavyo tumepokea hapa imekidhi vigezo na imepata idhini ya kuuza hati fungani kutoka kwenye mamlaka mbalimbali ikiwemo Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana. Ninawapongeza kwa dhati mawaziri, makatibu wakuu wa Wizara ya Maji, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, lakini pia Ofisi ya Msajili wa Hazina, Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana kwa kufanikisha mpango huu. Lakini nalishukuru sana Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo na Mitaji UNCDF kwa kufadhili na kuratibu mchakato mzima wa jambo hili. Thank you UNCDF for your commitment, support and partnership in this initiative. Lakini pia natumia nafasi hii kulishukuru sana Bunge kupitia kamati ambazo zimewakilishwa hapa. Bunge limekuwa mstari wa mbele kuishauri serikali kutafuta vyanzo mbadala vya kugharamia miradi ya maendeleo. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana katika kujibu hoja hizo za Bunge, serikali imeona ni vema sasa kwenda na njia hii ambayo tunaamini kwa dhati itatuwezesha kupiga hatua kubwa. Sasa kama ambavyo imekwisha kuelezwa, hati fungani hii itasaidia kuongeza kiasi cha maji yanayozalishwa. Tumeambiwa hapa kutoka lita za ujazo milioni 42 mpaka milioni 60. Lakini pia kuongeza upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga kutoka asilimia 96 hadi asilimia 100 itakapofika mwezi Juni mwaka 2025, mwaka kesho. Lakini pia itawezesha kuongeza mtandao wa maji katika mji wa Muheza na Pangani kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 95 kufikia Juni 2025. Lakini pia mradi huu utanufaisha wananchi 458,365 walioko katika jiji la Tanga, lakini pia Pangani na Muheza, na wananchi wapatao 74,124 katika wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo nimefurahi kuona utekelezaji umeanza, maana kabla ya kufika hapa ukumbini nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huu kwenye eneo la mtambo wa kusafisha na kutibu maji kule Mowe, kata ya Kiomoni. Nawapongeza sana Tanga UWASA kwa kuweza kuanza utekelezaji Wa sehemu ya mradi huo kwa fedha za mkopo wa shilingi bilioni 7.6 kutoka benki yetu ya TIB kupitia mpango ambao unaitwa kwa Kidigo Investment Facility Financing Output Based Aid, ambao ulibuniwa kwa kushirikiana na shirika la KfW la serikali ya Ujerumani. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, njia hii ya matumizi ya hati fungani ni nzuri, maana inaruhusu ukopaji wa muda mrefu na uwezekano wa kupata fedha nyingi zaidi kwa wakati mmoja, na hiyo inasaidia taasisi zetu kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wakati na kuboresha huduma kwa wananchi. Kwa napenda tena nitumie fursa hii kuwapongeza sana bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa Tanga UWASA kwa kuwa na uthubutu na kutufungulia njia hii mbadala ya kupata fedha za kugharamia miradi ya maendeleo. Ni imani yangu kuwa sasa sijui ndio naanza ualimu. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa hamtashawishika kuwekeza fedha za hati fungani hii ambayo ina riba ndogo katika fursa nyingine. Kwa hiyo msije mkatumia, kwa Kidigo tena wanaita arbitrage profit. Msishawishike mkahamisha hizo pesa mkapeleka huko kwingine. Mkifanya hivyo, kuna hatari ya kupoteza, wadau watapoteza imani kutumia njia hii endapo malengo ya hii hati fungani hayatafikiwa. Inaitwa reputational risk. Kwa tujitahidi sana kuzingatia. Lakini ninapoelekea kuhitimisha, nina maelekezo machache kuhusu mambo ya kuzingatia kama ifuatavyo. La kwanza, hati fungani ambayo tunazindua leo, napenda iwe chachu na motisha kwa taasisi na halmashauri nyingine kutumia njia hii kupata fedha za miradi ya maendeleo. Nimekuona Bwana Makoba na sauti yako nzuri, kamwambie na bosi wako. Kwa hiyo ninaielekeza ofisi ya msajili wa hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma nchini, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kama msimamizi wa halmashauri. Keti tu, muhakikishe taasisi, mashirika na baadhi ya halmashauri yanatumia dirisha hili la hati fungani kuharakisha utekelezaji wa miradi na kutoa nafasi kwa serikali sasa kujikita kwenye maeneo mengine ya kipaumbele ambako hakuna uwezeshaji wa namna hii. Nafikiri Bwana Makoba tunaelewana. La pili, naitaka bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa Tanga UWASA kusimamia vizuri matumizi ya fedha zitakazopatikana kupitia hati fungani ambayo tutazindua hivi karibuni, lakini pia mapato mengine ambayo mtakusanya baada ya kukamilisha huu mradi. Nidhamu ya fedha na usimamizi thabiti ndio utakaowezesha kurejesha kwa wakati fedha za wawekezaji wa hati fungani hii. Na niseme wazi, serikali haitavumilia uzembe wa aina yoyote utakaoonekana kukwamisha jitihada hizi za Mheshimiwa Rais.
Kwa maneno ya waziri wa maji, ukimzingua mama shauri yako. Jambo la tatu, natambua kwamba mamlaka zetu za maji kwa kiwango kikubwa zinafanya vizuri, lakini niwakumbushe Tanga UWASA kuongeza ufanisi katika uendeshaji ili urejeshaji wa hati fungani hii usiwe sababu ya kuzorota kwa huduma au ongezeko la bei za maji hapa Tanga na kwingine ambapo tumepanga mradi huu ufike. Jambo la nne, Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji na Wizara ya Maji, muweke utaratibu na mfumo wa tahadhari, yaani kwa Kidigo ni rahisi, early warning system, ili kufuatilia na kubaini mapema vihatarishi vinavyoweza kujitokeza. Jambo la tano, kwa kuwa urejeshaji wa fedha hizo ni kwa mkupuo baada ya kuiva kwa hati fungani, inaweza kuleta changamoto wakati wa malipo. Kwa hiyo ni vema tujipange mapema na ikiwezekana kufungua mfuko maalum wa kukusanya kidogo kidogo fedha za marejesho, wenyewe wanaita sinking fund. Lakini napenda nikiri kuwa nimefurahishwa na wazo la kibunifu la matumizi ya dira za malipo ya awali, yani prepaid meters, na ninaamini kwa dhati hili litasaidia kuongeza ufanisi na ukusanyaji wa mapato na hivyo kuwajengea uwezo wa kulipa. Jambo la sita, nilipokuwa ninapata maelezo pale kwenye mitambo ya kusukuma maji, niliona ramani moja ambayo inaonyesha mazingira yanayozunguka chanzo chetu cha maji, na nimetoa maelekezo na naomba nirudie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote zinazohusika pale, nilichoona mimi, miti imekatwa sana eneo ambalo linazunguka kile chanzo cha maji. Kwa hiyo muanze programu maalum ya kupanda miti rafiki wa maji katika eneo lile ili chanzo kile kiweze kuwa endelevu. Jambo la saba, nimesikia rai ya Bunge kuhusu madeni ya mamlaka za maji. Sasa maelekezo ni hivi. Kwanza, Wizara ya Maji muorodheshe madeni yote ambayo yanadaiwa kwa wizara na taasisi zote za serikali. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Wizara ya Fedha izichambue na muone uwezekano mnapopeleka fedha za kila mwezi kwenye wizara na mpeleke maelekezo kwenye taasisi zilizo chini ya wizara. Mnapopeleka fedha muone uwezekano wa kukata hayo madeni na kuyarudisha kwenye mamlaka zetu za maji. Lakini mlifanye kwa uangalifu. Pale ambapo kuna unyeti wa kutofanya hivyo, msikate tu mmefumba macho. Na niseme hapa, Mweke jicho la huruma kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia jicho la huruma upande wa Wizara ya Afya, sije mkakata hata maji yanayokwenda hospitali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo muone uwezekano wa kuwakata polepole, sawa, vinginevyo tunazifanya mamlaka hizi ziwe viwete, zinashindwa kufanya kazi zake. Sasa ninapofikia tamati ya hotuba yangu, ninapenda kutumia jukwaa hili kuwaalika na kuwahamasisha wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi, mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko ya bima, taasisi mbalimbali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo na wananchi kwa ujumla kushiriki katika ununuzi wa hati fungani hii ili kupata faida na wakati huo huo kuwekeza katika maendeleo ya jamii nzima. Ninawashukuru sana Wanatanga. Nimefurahi sana kwa kipindi kifupi ambacho nimetembelea tena Tanga. Kwa hakika nitarudi. Ninataka na mimi nionje hicho kisinia cha Kidigo, lakini baada ya Kwaresma. Kwa hiyo asanteni sana Wanatanga, nyinyi kweli ni wakarimu. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza kuwa uuzaji wa hati fungani ya kijani kwa ajili ya kupata fedha za mradi wa kuboresha miundombinu ya maji Tanga umezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mgeni rasmi atabonyeza kitufe hicho kuashiria uzinduzi rasmi. Naomba tuanze kuhesabu sasa. 3, 2, 1. Mheshimiwa, naomba ubonyeze hapo, imebonyezwa hiyo. Makofi mengi. Imeandikwa historia, imeandikwa historia Tanzania, hati fungani ya kijani ya miundombinu ya maji Tanga sasa rasmi kabisa, na kiasi hicho cha fedha tunachokishuhudia ndicho kinawekezwa kwenye hati fungani hiyo, sio kingine, ni zaidi ya bilioni 13.5. Hivi punde sasa tutashuhudia washiriki, Mheshimiwa mgeni rasmi akienda kufungua bomba la maji kuashiria hati fungani imeshazaa matunda. Kama tulivyosikia, oversubscription imekwisha zaa matunda, na ndio matunda haya tunajionea sasa. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi mengi, makofi mengi. Tunashukuru sana. Nikukaribisha sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kupendeze urudi kwenye jukwaa kuu na tukuombe tupige picha nne tu za kumbukumbu wakati Mheshimiwa mgeni
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu